Uongo. Na tabia hiyo ndio itakayokuwa inairithisha familia. Nimalizie tu, wanasema kuna bwana mmoja alimuomba Mwenyezi Mungu, Allahumma ja'alni kadhaba, yaani Mwenyezi Mungu nakuomba unifanye kuwa muongo sana, sio muongo tu, muongo sana. Siku moja akakaa akaambiwa, katika mtaa huu bwana kuna jamaa kwa uongo hatujawahi kuona. Akaambia haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Mimi ndio niliyemuomba Mungu. Unajua sio rahisi, watu wanaomba riziki, wanaomba mapenzi, hata ukienda kuoga dawa njia panda unaomba uwe muongo? Hapana, si ndivyo bwana?
No.
Haiwezekani mtu katika maisha yake na kwenye sala aombe kuwa muongo. Kwa hiyo yeye anaamini ni wa kwanza kwa uongo kuliko mwingine. Jamaa nikamwambia acha wewe, hakuna anayemfikia huyu. Yule bwana akasema twendeni mkanionyeshe. Wakachukuana moja mbili tatu mpaka nyumbani pale. Hodi karibu, hodi karibu. Sauti ya mwanamke akafungua mlango. Habari yako? Nzuri. Mumeo yupo? Akasema hapana, mmechelewa kidogo, mmepishana naye kama dakika mbili hapa. Wamekuja malaika kumchukua, wameenda kunyanyua mbingu kule ilikuwa imeanguka. Unaelewa sijui? Mwanamke anasema mmechelewa, mmepishana naye huyu bwana dakika mbili, malaika wamekuja kumchukua kwenda kusaidiana nao kunyanyua mbingu imeanguka. Yule jamaa aliyesema kwamba mimi namuomba Mungu niwe muongo akasema kwa kweli nimeridhika, twende. Maanake kama mwanamke ndio muongo kwa kiasi hiki, huyo mwanaume ana hali gani? Nimeridhika na matokeo. Kazi yangu ya pili inshallah, nilikuwa nimeambiwa hapa msikitini kwetu Mabambasi. Sawa.